Mtazamaji na msikilizaji, ninakusalimu tena kwa jina la Bwana. Habari za wakati huu, ninakukaribisha katika mfululizo wa vipindi hivi, na kwa siku ya leo tutakuwa na sehemu ya tatu ya kile ambacho tulikianza katika vipindi viwili vilivyotangulia. Kwa yule ambaye alikosa sehemu ya pili, tulikuwa tukiangalia habari ya kuchaguliwa kwa kijana mdogo wa mzee Yese ambaye jina lake ni Daudi. Na tulijifunza ya kwamba Daudi hakuchaguliwa si kwa sababu alikuwa ni bora kuliko ndugu zake, si kwa sababu alikuwa na elimu kuliko ndugu zake, sio kwa sababu alikuwa ni mzuri wa sura na mwonekano kuliko ndugu zake au kuliko wengine wote katika Israeli, isipokuwa ni rehema, ni kwa neema pekee Mungu aliamua kumpatia nafasi. Na tukaangalia ya kwamba hata mimi na wewe leo tunaishi ni kwa sababu ya neema tu. Mungu ametupatia neema. Leo tuna mali, leo tuna nyumba, leo tuna magari, leo tuna watoto, ni kwa sababu ya neema pekee. Leo tuko chuo, leo tumemaliza vyuo, leo tuko shule, ni kwa sababu ya neema ya Kristo pekee. Asiwepo hata yeyote atakayejisifu, maana tuliangalia katika kile kitabu cha Waefeso 2:8 ya kwamba asiwepo yeyote mwenye kujisifu, kwa sababu ni Kristo, ni neema ya Kristo pekee. Kwa hivyo leo tunaendelea tena kumwangalia huyu mtumishi wa Mungu aliyetiwa mafuta kuja kuwa mfalme katika Israeli, na si mwingine bali ni Daudi mwana wa Yese aliyekuwa anaishi Bethlehemu ya Yuda. Ninakualika tuweze kuomba pamoja. Baba yetu wa mbinguni, wewe ni mwema kwetu wakati wote, unatuwazia yaliyo mema hata wakati huu. Ninasihi kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki ya kwamba Bwana, neno lako la siku ya leo usimpite, kambariki, kamsogeze tena karibu na msalaba, ili sote kwa pamoja tupate kuokolewa. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Leo tutajifunza katika mada inayosema katika kungoja ama katika kusubiri. Kungoja ni sawa, kusubiri ni sawa. Unaweza kuchagua mojawapo, kipi unaweza kukiandika ama kipi ambacho unaona kinaweza kufaa kwako. Na fungu letu linatoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza na ile sura ya 16 na lile fungu la 18. Neno la Bwana linasema, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehemi, aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Fungu la 19, basi Sauli akampelekea Yese wajumbe akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Fungu la 20, Yese akatwaa punda wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe. Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Bwana alibariki neno lake takatifu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Sasa tunajifunza mada inasema katika kungoja. Kwa nini katika kungoja? Utakumbuka ya kwamba lile fungu la 13 la sura hii ya 16 ya kitabu cha Samueli wa kwanza, ya kwamba Samueli alimtia mafuta Daudi kuja kuwa mfalme wa Israeli, wakati huo bado mfalme Sauli akitawala.
Mfalme Sauli alitawala kwa muda wa miaka 40. Na wakati huu Samueli anamtia mafuta Daudi. Daudi alikuwa ni mdogo. Kwa hivyo bila shaka asingeweza kumudu majukumu ya kiofisi kama mfalme na mtawala wa Israeli. Ilimpasa Mungu amfundishe Daudi ili kufaa kuja kuwa mtawala na mfalme ambaye kwa kweli angemuonesha Mungu katika maisha yake ili watu wengine waweze kumuona Bwana aliyemchagua kuwa mfalme. Mchungaji, unataka kuzungumza kitu gani? Ninamaanisha mimi na wewe. Ni kweli Mungu ametuchagua, lakini tulikuwa bado hatujafaa katika sifa ya aina yoyote. Kwa hivyo Mungu anaruhusu mazingira fulani ili tuweze kufaa kuwa bora kwa ajili ya kusudi lake alilotuitia. Jambo la kwanza katika fungu na maelezo haya ambayo tumeyapata kuhusiana na Daudi. Jambo namba 1, wewe unayenitazama na kunisikiliza wakati huu, jambo la kwanza, tambua ya kwamba umechaguliwa. Mimi nimechaguliwa, wewe umechaguliwa. Umechaguliwa na nani? Umechaguliwa na Bwana. Kwenye kitabu cha Kutoka anasema, bali ninyi ni mzao mteule, tumechaguliwa. Lakini mahali fulani anasema ya kwamba maana mlikombolewa, katika kitabu cha Petro, maana mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha wala dhahabu, bali ni kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, damu isiyokuwa na hila wala waa lolote. Ndiyo mimi na wewe tumechaguliwa. Mtu mmoja atasema, Mungu umeniacha. Mungu, kwa nini uliruhusu nikazaliwa huku? Kwa nini ulinipatia hawa wazazi? Wazazi hawa sio watu wema. Kwa nini Mungu ulinileta kwenye hii kazi? Usiseme mambo hayo. Wewe jambo la kwanza tambua umechaguliwa. Umechaguliwa kuwa hapo. Umechaguliwa kuwa kwenye eneo hilo. Umechaguliwa kuwa kwenye hiyo nafasi. Umechaguliwa kuwa kwenye hayo mazingira. Umechaguliwa. Ni kweli mazingira yanaweza yasiwe rafiki kwangu. Ninaweza nisiwe kwenye eneo ambalo nitahisi kuwa ni sehemu salama, lakini pamoja na hayo yote bado Mungu amenichagua. Bado mwingine atasema, mchungaji, mimi sikuelewi, amenichagua kwa namna ipi? Amekuchagua maana alimtuma Yesu Kristo kuja kufa msalabani ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Kwa hiyo tumechaguliwa kwa ajili ya kupata uzima wa milele. Jambo la pili, Daudi hakujua chochote, lakini Mungu alikuwa anamwazia. Kuna wakati mwingine hauelewi chochote. Wakati wa usiku unalala, haujui chochote kinachoendelea. Lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu anakuwazia. Na tuangalie kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 ili tuweze kuangalia Mungu anatuwazia kwa namna gani. Yeremia 29 na ile fungu la 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana yake nini? Eti Mungu ananiwazia mimi Nashon yaliyo mema. Mungu anakuwazia wewe unayetazama wakati huu, anakuwazia tena kwa jina lako, anakuwazia yaliyo mema. Ninaweza nisikutaje kwa jina, lakini Mungu anakuwazia mema. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, Mungu anakuwazia mema. Alikuwa anamwazia mema mfalme ajaye wa pili wa taifa la Israeli, na huyu si mwingine bali ni Daudi mwana wa Yese. Kwa hiyo katika udogo wangu, katika ujana wangu, Katika umri huu nilio nao, katika hali hii nilio nayo, hali hiyo ulio nayo, umri huo ulio nao, biashara hiyo ulio nayo, eneo hilo unalokaa, Mungu anakuwazia mema. Anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Kama ningeambiwa leo Mungu ananiwazia mema, nisinge hofu hali ya wakati huu. Nisingeogopa habari mbaya nilizozisikia kutoka kwa watu wakiniambia. Nisingeogopa habari ya yale maneno niliyoambiwa, unajua kuna watu wanakupangia vikao kukuharibu. Nisingeogopa, maana Mungu ananiwazia mema. Si mema tu, ananiwazia mema siku zangu zote, siku zako zote Mungu anakuwazia yaliyo mema. Kwa hivyo nisingekuwa ama usingekuwa na hofu, maana unatambua Mungu anakuwazia yaliyo mema. Jambo namba 3, Mungu alipoangalia alimuona Daudi anafaa kwa neema yake. Daudi hakuwa anafaa kwa nguvu zake, bali Mungu alimwezesha kufaa. Wako watu, nataka nizungumze, wako watu wanahisi wameshinda dhambi kwa sababu wao wamezaliwa katika dini. Wako watu wanakwenda kanisani wanahisi ni jambo la kawaida, wanajiona wana uwezo, ikifika siku ya ibada wanakwenda. Haufanyi hivyo kwa sababu ya nguvu zako, ni neema ya Mungu pekee. Ni neema. Wala wewe hauna uwezo wa kuamka kitandani asubuhi na kupiga magoti na kufanya ibada. Hauna. Wala hauna huo uwezo wa kusema acha nitoe hatua moja nitoke nje. Hakuna. Lakini wako watu hujisifu na kusema mimi siwezi kufanya hicho kitu, mimi siwezi. Wanahisi hicho kitu kipo katika uwezo wao. Hapana, ni uwezo wa Mungu. Na hicho ndicho Yesu anachohitaji mimi na wewe tufanye, ya kwamba tusijitumaini sisi, bali tumtumaini yeye kwa kila jambo, ya kwamba yeye atatuwezesha na kutusaidia. Wako watu hutoa michango wakiwasaidia watu nao hujisifu. Mungu anahitaji yeye asifiwe na si mwanadamu. Jambo la nne, Mungu huandaa mazingira. Utagundua ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, kabla ya uumbaji alikwisha kuandaa mazingira rafiki kwa ajili ya Adamu na Hawa. Hali kadhalika Mungu vivyo vivyo alikuwa ameandaa mazingira ya Daudi kuja kuwa mtawala wa taifa la Israeli. Utaniuliza, unamaanisha nini mchungaji? Namaanisha ya kwamba mtoto wa Mungu usiwaze kesho, wala usiwaze hali ulionayo. Mungu tayari alikwisha kuandaa mazingira kwa ajili ya hii hali ulionayo leo. Nakwambia tena, aliandaa mahali pa Eliya kupumzika wakati wa njaa baada ya miaka 3 na miezi 6 ya kutokunyesha mvua katika Israeli ya zamani. Alikwisha kuandaa. Aliandaa kwa ajili ya ule mtango kumpatia kivuli nabii wake Yona kule Ninawi. Alikwisha kuandaa mazingira yote, hali zote, chochote ulicho nacho Mungu tayari amekwisha kuandaa mazingira ya wakati huo. Na si tu kwamba ameandaa leo, alikwisha kuandaa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ameandaa mazingira. Kuna mmoja hana ada, lakini Mungu alikwisha kuandaa mazingira kwa ajili ya wakati huu ambako hauna ada. Kuna mwingine hana pesa yoyote, Mungu alikwisha kuandaa mazingira kabla ya wewe kukosa pesa. Kuna mwingine hana watoto, Mungu alikwisha kuandaa mazingira ya wewe katika hali hii ili uweze kusurvive na kupita. Mungu alikwisha kuandaa.
Nikisoma kisa cha Daudi ndipo ninasema, oh Mungu wangu nisaidie nielewe ya kwamba kumbe ulikwisha kuniandalia eneo na mazingira ili niweze kuishi. Utaniambia, mchungaji, mara mazingira mimi sijayaona, unamaanisha kitu gani? Nataka nikwambie, Daudi alikuwa ni mchungaji wa kondoo nyumbani kwao, lakini mara hii Mungu ameandaa mazingira ya Daudi kuitwa ikulu kwa mfalme Sauli, ili Daudi aanze kujifunza habari ya namna ya kuongoza na kusimamia taifa la Mungu la Israeli. Maana yake nini? Kumbe Mungu nikutanisha na watu ili niweze kuonwa ya kwamba ninaweza kufaa. Mungu alikukutanisha na watu. Mungu alikukutanisha na watu ili wakutaje habari zako njema. Jambo la tofauti linatokea kwa sababu ya ukaidi wa Sauli, Mungu alimwacha. Ninasikitika mtazamaji na msikilizaji unayenitazama ya kwamba ebu piga picha, wewe ni Sauli, wewe ni mfalme, wewe umekataliwa na Mungu kwa sababu ya tabia zako kuwa mbaya. Ni kitu gani ambacho leo kitamfanya Mungu anikatae kwa sababu ya tabia yangu? Ni kitu gani ambacho kitamfanya Mungu leo anikatae, akukatae wewe? Ni kitu gani? Kitabu cha Yohana sura ya 14 anasema, nami ninakwenda kuandalia makao, ili nilipo mimi na ninyi muweze kuwepo. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingeliwaambia. Lakini habari njema ni kwamba amekwenda Kristo kutuandalia mji mzuri Yerusalemu, ambao katika kitabu cha Ufunuo 21 na 22 anasema hakuna mauti wala njaa wala magonjwa wala chochote kilicho kibaya. Lakini nasikitika ya kwamba yako makundi mawili. Kundi la kwanza litakubaliwa kuingia katika mji mtakatifu na kundi la pili watakataliwa kuingia katika mji mtakatifu. Je, nitakuwa ni mimi? Je, atakuwa ni wewe unayetazama na kusikiliza somo hili na ubiri hili? Ni nini kitakachonifanya nisimuone Mungu na kuingia katika mji mtakatifu na kukataliwa? Mahali fulani katika kitabu cha Warumi Paulo anasema ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Hapa ni kitu gani kitakachonifanya nikataliwe mbele za Mungu? Sauli alikataliwa kwa sababu ya ukaidi wake, kwa sababu ya matendo yake, wala hakuitafuta neema ya Kristo, wala hakumtafuta Mungu kwa bidii, lakini akajiona yeye anajua kila kitu, hakuwa na sababu yoyote. Mpendwa, yamkini nawe umekwisha kuambiwa ukweli wa neno la Mungu, lakini kila siku ulikuwa ukiignore, ulikuwa ukikataa na kusema mimi ninajua zaidi. Wakati mwingine watu walikutembelea nyumbani na kukwambia, mtu wa Mungu, Mungu anasema tutoe zaka, lakini ulisema zaka hiyo ninaitoa kwa ajili ya nini? Ulikataa. Wakati mwingine watu walikuja na kukwambia tukuombee, na ukakataa, ukasema sihitaji maombi yenu. Huko wakati watu walikuita na kukaribisha, mtu wa Mungu, karibu kanisani, Mungu anakupenda, lakini haukuwa tayari. Ni nini kitakachonifanya Bwana hata anikatae? Lakini jambo jingine, kukataliwa kwa Sauli kulikuwa ni faida kwa Daudi, kitu ambacho ni kigumu, ya kwamba kumbe ninapokataliwa mimi, wengine wanakubaliwa. Kwa hiyo asiwepo hata mmoja atakayesema sisi sote tuko sawa. Hatuko sawa, maana wengine watachukuliwa na wengine watakataliwa. Nami ninakuombea katika hubiri hili ya kwamba ebu umpokee Kristo Na leo Mungu akusaidie kumuona tena ili usije ukakataliwa anaporudi mara ya pili. Jambo la pekee ambalo natamani tuangalie tena ni uvumilivu wa Daudi. Daudi hapa ni kana kwamba ana umri wa miaka 16 hivi, alikuwa ni mdogo, miaka 16, 15. Lakini anachukuliwa kwenda kwa mfalme Sauli, kwenda ikulu. Tayari Daudi ana kitu. Tayari Daudi ana uwezo wa kucheza mziki, wa kuimba na kumsifu Mungu. Nami nataka nikuulize, wewe kijana mwenye umri wa miaka 16, una kitu gani cha tofauti ambacho kwa kweli watu wanabarikiwa? Wewe binti unayenitazama, hivi kweli una kitu gani cha tofauti ambacho watu leo kanisani wanasema, binti huyu tunamshukuru Mungu kuwepo hapa, maana amekuwa ni mbaraka kwetu? Wewe kijana, ni kitu gani ulicho nacho? Wewe mama, ni kitu gani special ulicho nacho ambacho kwa kweli watu wamemjua Mungu kupitia hicho? Hali kadhalika wewe baba na wewe kiongozi, ni kitu gani ulicho nacho ambacho ni cha utofauti ambacho watu wanamuona Mungu kupitia hicho? Kwani Biblia inasemaje, mchungaji? Biblia inasema ya kwamba tumepewa karama mbalimbali. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 karama zimetajwa. Wako watu wamepewa unabii, kufundisha, kuhubiri, kuombea na mambo mengine mengi. Je, unaitumia hiyo? Ninasikitika kama na wewe ni miongoni mwa wale watu ambao Kristo atakapokuja na kuwauliza, nilikupatia karama hii, je, uliifanyia kazi? Nao watasema, oh, Bwana wangu, niliitumia kwa kuificha chini ya mchanga, wala sikufanya chochote. Ninakuombea leo Mungu akusaidie uone kile ulicho nacho kikawe baraka kwa kanisa lake na kwa watu wote. Lakini jambo jingine ambalo ninajifunza kwa Daudi ni kwamba Daudi alivumilia miaka yote hii, miaka takriban 16. Maana Daudi anakuja kuwa mtawala, anakuja kuwa mfalme akiwa na umri wa miaka 30. Karibia miaka 15 Daudi anavumilia, Daudi anavumilia, Daudi anavumilia. Kila siku asubuhi anaondoka nyumbani kwao, anakuja kwa mfalme, anakuja kujifunza, anakuja kumsifu Mungu, anakuja kupiga vyombo, anakuja Daudi kila siku pasipo kuchoka. Je, wewe umesubiri miaka mingapi? Je, uaminifu ulio nao ni wa miaka mingapi? Je, maombi unayoomba ni ya wakati gani? Daudi alivumilia. Wagalatia anasemaje? Wagalatia 5 anasema tunda la Roho ni upendo, uvumilivu. Uvumilivu unatajwa kama tunda la Roho Mtakatifu. Leo watu wengi tumeshindwa kwa sababu hatuko wavumilivu katika kumngoja Bwana na katika mambo yote. Je, hukusoma ile sura ya Isaya 40 na ile fungu la 31 anasema, bali wamngojeao Bwana watapanda juu kwa nguvu kama tai, hawatazimia. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie ya kwamba Daudi alikuwa mvumilivu, kitu ambacho Mungu alikiona atafaa kwa ajili ya kazi. Na mimi ninataka nikuulize, unaomba kwa ajili ya kupata mume, lakini hauko mvumilivu kwenye kusubiri. Hata sasa una mahusiano mengine. Je, Mungu atakupatia? Unaomba Mungu akupatie mke, na tena unawaambia watu jamani, niombeeni, lakini si mvumilivu katika kusubiri kwa wakati. Mahali fulani Biblia inasema, ninawasihi enyi binti za Yerusalemu, msiyachochee mapenzi hata wakati atakapofika kwa wakati. Je, ni kweli unaomba unasubiri? Je, unavumilia? Ni kweli unaona maisha ni magumu, unamwomba Mungu arahisishe maisha, lakini unaiba. Ni kweli unaona mambo hayaendi, unamwomba Mungu lakini unakimbia kwa waganga. Je, Mungu atakujibu na kukutendea?
Daudi alivumilia miaka yote, alivumilia, na mwisho Mungu akasema, yes, umequalify kuwa mfalme juu ya watu wangu. Hivyo najua ya kwamba wengine yamkini tutakwenda makaburini, na hata wengine wamekwenda makaburini kwa sababu ya kushindwa kuwa uvumilivu. Wengine walishindwa, miaka yao ikakatwa kwa sababu ya kushindwa kuvumilia. Lakini Mungu ana neno gani tena kwako na kwangu wakati huu? Ya kwamba Mungu anatuwazia bado mema. Anatuletea ujumbe kwa ajili yangu, kwa ajili yako, ili tupate kubadilika. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 fungu la 25 anasema, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Mpendwa uliyekuwa ukitazama kipindi hiki, somo hili lina kichwa kinachosema katika kungoja au katika kusubiri. Tumejifunza Daudi mwana wa Yese alisubiri, alivumilia zaidi ya miaka 15 hadi 16 akiwa chini ya Sauli kama mcheza mziki akiimba pale roho mchafu alipomjilia Sauli, lakini pia kama mbeba silaha wa mfalme Sauli. Daudi hakuchoka wala hakukata tamaa, bado aliendelea kuwa mwaminifu, kuwa mtiifu, kuwa mnyenyekevu ili Mungu ampandishe na kumuinua. Nami ninakuombea Mungu akusaidie, anisaidie nami niwe mvumilivu katika hali zote, ili Mungu aniinue kwa wakati wake. Bwana na akubariki. Mungu wa mbinguni, ninajua uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu, na ili alije kwa sababu ya uzuri ama nguvu zetu, bali ni wewe Mungu unayetupatia. Nami ninamwombea mtazamaji na msikilizaji ya kwamba hebu sote kwa pamoja utupatie tunda hili la Roho Mtakatifu la uvumilivu, ili tuweze kumiliki na kupata vyote ulivyotuahidi, kama ulivyomwinua mtumishi wako Daudi na kama ulivyomwezesha kustahimili katika hali zote. Saidia wanandoa hawa kuvumilia, saidia vijana hawa kuvumilia, saidia wanafunzi hawa kuvumilia, saidia wafanyabiashara hawa kuvumilia, saidia Wakristo hawa na wachungaji hawa na viongozi hawa kuvumilia. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.